So on September 2018 kuna huyu jamaa tutamuita Mr. Gardner. Now Mr. Gardner amekuwa anatafuta kazi for a very long time na amekuja Lamuria Gardens Nairobi. Now anapofika kwa gate he is told that lazima awache national ID pale ili aweze kusign in na aende kufanya shughuli zake. So he does just exactly that na anaacha ID na anaingia kule ndani, but immediately akimaliza shughuli zake akirudi kwa gate anapata ID yake haipo. He is told that ID imepotea na atapigiwa simu in case itaweza kupatikana. So Mr. Gardner ana complain but later on anakubali na anaondoka. Now 2 days later on kuna huyu madam tutamuita Mrs. Monica. So Mrs. Monica ako na boyfriend in South Sudan na anarudi Kenya on that specific day. So ameweza kufika Nairobi JKIA na he calls his brother at around 6:45 p.m. Anamwambia kuwa amefika and that they will meet later on in the day. Now Mrs. Monica anapanda gari taxi, ana proceed anaelekea kwake kwa nyumba kufanya shughuli zake. Anafika pale at around 8 p.m., anachukua funguo, some laundry etc. na anaingia ndani. Now around the same time kuna huyu jamaa tutamuita Mr. Jowie, na Mr. Jowie is believed to be a friend to Mrs. Monica. Now Mr. Jowie inasemekana yeye ni undercover US military officer na he is in Kenya specifically at that time because president wa US alikuwa amekuja Kenya. So at that specific time Mr. Jowie ana plan kwenda kuvisit Mrs. Monica. So Mr. Jowie anauliza beshte yake amsaidie gun ili ataenda kufanya training baadaye. But at the same time Mr. Jowie pia anauliza beshte yake mwingine aweze kumdrive aende kutembelea huyu Mrs. Monica. Na huyu beshte yake anakubali, they take a vehicle na wana drive kuelekea kwa Mrs. Monica. Now akiwa kwa gari, Mr. Jowie anaingia kwa back seat pale nyuma, anatoa bag iko na kanzu nyeupe, he takes the kanzu anavalia juu ya nguo zenye alikuwa nazo, na pia anachukua ile alikuwa nayo anaiweka kwa mfuko na wana proceed. Now huu best yake hamuulizi anything because anajua huu jamaa ako well connected, ni undercover security na it might be normal for him to wear a kanzu na vitu kama hizo. But pia he tells his friend kuwa anataka kwenda kuvisit best zake at Eastleigh later on. So it doesn't appear very suspicious at that specific time. Now wanapofika kwa gate, huyu Mr. Jowie ana produce ID just as a normal procedure, na hiyo ID sio yake, but pia pale kwa gate it is believed kuwa anajulikana kuwa yeye ni undercover officer, so they don't find it weird, wanamruhusu anaingia, but ID sio yake. Now what happened huko ndani kwa nyumba with Mrs. Monica na Mr. Jowie is not clear, but based on the court records this is what is believed to have happened. Mr. Jowie anaingia ndani ya nyumba, anapata Mrs. Monica kwa bathtub anaoga, then Mr. Jowie anatoa anamthreaten kuwa atamshoot nayo, then Mrs. Monica ana comply na requests za Mr. Jowie, then Mr. Jowie proceeds to unalive her using a knife. Now Mr. Jowie at the same time anachukua hiyo anajishoot nayo kwa mkono, then Mr. Jowie anaondoka pale kwa hiyo crime scene, anatoa hiyo kanzu alikuwa nayo, he puts it in a bag, anatoka kama kawaida. Immediately Jowie leaves hiyo apartment ya Monica Kimani, ashapita kwa gate, ashakuwa cleared. Jowie proceeds back kwa nyumba yake, na akifika kwa nyumba yake anakutana na beshte yake. So he asks, anauliza beshte yake ikiwa kuna kibiriti, there's something he needs to burn, na pia anaambia beshte yake kuwa there was an altercation na hiyo bunduki ambayo ilimsaidia iliweza kumisfire, so that is why he's bleeding from the arm. Now at last anapata kibiriti, he burns the kanzu na vitu zingine ambazo alikuwa nazo, but few hours later on, kama 1 hour, 2 hours, sahizo inaelekea karibu 11 p.m. in the evening, the brother to Monica anajaribu kumpigia but hampati. So the brother is concerned, anachukua watu kadhaa wanaenda kwa Monica. Wakifika kwa Monica, they break into the house, wanapata kweli Monica is long gone. The brother is concerned, anapigia Jowie, anamuuliza if he knows anyone anafanya kwa media because alikuwa anajua kwa Jowie ako na girlfriend ambaye alikuwa anafanya kwa media. So Jowie at first anakuwa reluctant, anamwambia kuwa ako na media company yake ambayo inaweza shughulikia hiyo and there's no need ya kuambia media, but in some way the brother manages to get the phone number ya the news reporter ambaye tutamuita Mr. Mrs. R, na anaambia Mrs. R what happened. Mrs. R proceeds to report what actually happened kwa TV, na it is believed kuwa ilikuwa reported as a normal robbery etc. So it wasn't really clear. Now the police come in na wanaanza investigations. They remove the remains za Monica, They start looking into the room, wanachukua zile remains za zile ile bullet ambayo ilitumika etc. Na also they go to the gate na wanajaribu kuassess ni nani aliingia kwa hiyo apartment wa mwisho before the crime iweze kutokea. Now immediately they notice kuwa there is a person with a kanzu ambaye aliingia kwa hiyo apartment, na wakiangalia kwa records huyo mtu aliwacha ID, and that ID is for the gardener ambaye alipoteza yake 2 days ago. Now the gardener is immediately apprehended, wanajaribu kufanya investigation waangalie if gardener was there, but later on it is confirmed kuwa gardener hakuwa karibu na Lamuria Apartments in any way, alikuwa kwake. The phone signal yake inaonyesha alikuwa kwake kabisa, so he is later on released. Now the second person to be apprehended is the owner of the gun because wako na remains za bullet, so they can identify the gun. Na immediately the owner of the gun anakuwa apprehended, ana spill the beans, anasema yeye alisaidia Jowie his gun na yeye hajui whatever happened. Now the whole story ya robbery ambayo Jowie alikuwa amecreate tayari inaanza kucrumble, and some few hours later on they change the narrative kuwa haikuwa robbery and that Jowie shot himself. Now, Mrs. R ambaye anafanya kwa media alikuwa in a relationship na Mr. Jowie, so wote wanakuwa treated as suspects to the murder, na it is believed at that specific time kuwa Mrs. R ambaye anafanya kwa media alikuwa ana cover up. So Mrs. R anaishia kupoteza kazi, life becomes very tough and the whole investigation inaendelea. Now everyone at this point ana believe kuwa Mr. Joe na Mrs. R wote wako innocent until investigators wanapata search warrant, wanaenda kwa nyumba ya Mr. Joe na wanapata short, and this short is believed to have blood spots, na hiyo damu ni ya Mrs. Monica ambaye alikuwa unalive. Now in addition to that, wanapata kipande cha kanzu, they find other things ambazo ziko pale, and at last the case inaendelea and it is finally declared by the court that Mr. Joe is guilty for the murder of Monica Kimani. As we speak right now, wanasubiria sentence.